Hivi mama, ulikuwa na maana gani kuniambia nisimvue nguo mume wangu?
Moja ya kazi kubwa katika ndoa ni kuficha mapungufu ya mume wako. Huo ndio msingi wa ndoa na ndiyo kazi yako kama msaidizi wake. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mwenza wako atakuwa na mapungufu mengi ya kimaumbile na kitabia. Jaribu kumfichia mapungufu yake. Utapowaambia marafiki zako kuhusu mapungufu ya mume wako, utakuwa umemvua nguo na kumwondolea heshima mbele yao. Lakini mlolongo hautaishia hapo. Kama wewe ulivyoshindwa kumvumilia na kuwaambia kuwa mume wako ana tabia kadha wa kadha, maumbile yake yako hivi na vile, ndivyo nao watashindwa kuvumilia. Watawaambia marafiki zao wengine, watawaambia waume zao, na waume zao wataongea, yatasambaa mtaani na kuingia mpaka ofisini. Kila anapopita watu watamwangalia kwa mapungufu yake, na hata akifanya kitu kizuri watu watakipima kwa mapungufu yake na kumdharau.
Sasa nitafanyaje nikishindwa kuvumilia mapungufu yake?
Kama ni mapungufu ya kitabia, ongea naye na umsaidie kubadilika. Kama ni mapungufu ya kimapenzi, basi msaidie kubadilika pia. Ila kama ni mapungufu ya kimaumbile, jifunze namna ya kukaa naye. Usimpe presha kwa kitu ambacho hawezi kukibadilisha. Hajajiumba yeye. Hata wewe una mapungufu, hata wewe una kasoro ambazo analazimika kuzivumilia. Na hata hao unaowaambia wenza wao wana kasoro pia, lakini hawatangazi. Hivi kama mume wako ana mikono midogo, ukimwambia shoga yako ndiyo mikono yake itakuwa mikubwa?
Hapana mama.
Basi huna haja ya kumtangazia na kumwongelea udogo wa mikono yake. Cha msingi, mpakulie chakula kwa mikono hiyo hiyo midogo alionayo, na umfundishe namna ya kufinya tonge kwa mikono hiyo midogo.
Ndugu zangu, ndoa ni ibada takatifu, na ndio maana tunahalalishwa kuwa mwili mmoja. Sasa unaposhindwa kuikubali hali ya mwenzako, ina maana umemkiuka Mungu na umemkufuru pia. Hebu acha kuwa balozi wa mabaya ya mwenza wako. Follow me on Facebook, Ibra the Don, Instagram, Ibra the Don, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibra the Don, the Don.
Mapenzi Mubashara.